Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Biblia Inasema, ambaye tumeibatiza jina la Mkate wa Leo. Mkate wa Leo. Bado tupo katika mfululizo wa kuwatazama watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia. Leo tumefika mtu wa 16. Tumefika mtu wa 16 ambaye ni Dada Esther. Huyu ni Dada Esther. Esther yupi? Esther wa zamani. Huyu ni Esther wa zamani. Tunampata katika kitabu chake sura ya 2 na mstari wa 17. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esther. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Amen. Tuko kwa Esther. Tuko kwa Esther. Huyu Esther ni nani? Esther alikuwa Myahudi aliyelelewa na mjomba wake aliyeitwa Mordekai. Huyu ni mmojawapo kati ya mateka waliochukuliwa kutoka Yerusalemu. Wakati wanachukuliwa Wayahudi na Wababeli kutoka Yerusalemu, waliuawa watu wengi siku hiyo. Kwa hiyo na wazazi wa Esther pia waliuawa. Kwa hiyo akachukuliwa na mjomba wake, akaenda akalelewa na mjomba wake wakiwa kule Babeli. Sasa baadaye upate nafasi ni kuombe usome hiki kitabu cha Esther, ni kizuri sana, utapata maarifa mengi. Na ukumbuke pia kusudi la kipindi hiki ni kukupa maarifa, kukupa ufahamu wa mambo mbalimbali, kukupa kupiga hatua ya kujua mambo mbalimbali kwenye Biblia. Sio kwamba hujui, lakini usogee kidogo ufahamu mambo mengi kwa wingi. Basi sasa wakiwa kule Babeli, ilitokea siku moja mfalme Ahasuero, huyo aliyekuwa mfalme wa wakati huo, mke wake alimfanyia dhihaka mbele ya watu. Basi mfalme akakasirika, akaamua kumwacha. Akamwacha. Sasa alipomwacha akataka kuoa mke mwenye heshima. Ndipo akakusanyiwa mabikira wazuri tu, na Esther ikamkumba hiyo nafasi, akaenda na yeye kuwa miongoni mwa mabikira kuandaliwa kwa ajili ya kuwa mke wa mfalme. Basi katika mchujo ule mfalme akamchagua Esther. Soma baadaye utaona akachaguliwa Esther kuwa malkia badala ya Vashti. Hivyo akawa mke wa mfalme, akaendelea na maisha. Ikatokea siku moja tena kuna mtu anaitwa Hamani. Huyu alikuwa ni kama waziri kwenye ule ufalme, kiongozi tu mkubwa. Kasome baadaye utaona alikuwa kiongozi mkubwa katika ufalme ule. Akatokea tu kuwachukia Wayahudi, kaamua tu kuwachukia, na hasa Mordekai huyo aliyekuwa anakaa ikulu. Huyo Mordekai alikuwa anatumika pale ikulu. Kwa hiyo akaamua tu kumchukia. Soma baadaye ujue chuki yake ilikuwa nini. Sasa ilipotokea akaamua kuwaangamiza Wayahudi wote siku moja, akatafuta siku moja waangamize wote, akamwambia mfalme, mfalme akakubali kwamba acha tu waangamize.
Gharama zake akaamua kutoa mwenyewe za kuwaangamiza. Sasa habari ile ikamfikia Mordekai. Mordekai akasema, hii hapana. Akamwambia Esther. Esther akasema, tunafanyaje mjomba wangu? Akasema, wewe uko hapo unakula raha za hapo, lakini lazima utafute njia ambayo tutatoka kwenye hii shida. Esther akasema, njia mojawapo ni kuomba na kufunga. Naomba hawa wenzangu hapa tufunge siku 3 na wewe tufunge siku 3 bila kula, tumwambie Mungu juu ya jambo hili. Wakaamua kufunga. Basi baadaye ule mpango ukaharibika wa kuuawa kwao, mfalme akabatilisha. Matokeo yake huyu Hamani akauawa mwenyewe, akauawa mwenyewe. Soma baadaye habari hizo. Kitu gani ninachotaka kukwambia mtu wa Mungu ni hiki. Kitu ninachotaka kukwambia ni kimoja, kwamba nianze na wakina mama. Ninyi wamama mlioolewa, kaa na mkeo na mumeo, samahani, kaa na mumeo kwa heshima. Usikubali kufanya jambo lolote ambalo litamdhalilisha mmeo mbele ya wanaume wenzake. Jizuie kufanya, hata kama umechukia, jizuie kufanya jambo lolote ambalo litamdhalilisha mmeo mbele ya wanaume wenzake. Hilo ni muhimu. Jambo la pili, wako watu wana mipango mibaya juu yako bila wewe kujua, lakini Mungu anajua kwamba kuna wanaokusudia kukuharibia maisha yako. Inaweza kuwa ni ofisini au popote pale, kuna watu wanapanga mabaya juu yako. Jambo gani litakusaidia? Ni maombi. Maombi. Esther alipoambiwa jambo hili akasema, tutaingia magotini kwa Mungu, tumulilie Mungu, hatutakula wala kunywa kwa siku 3. Basi wakaingia kwenye maombi na Mungu akawanusuru kwenye hatari ya kuuawa. Soma baadaye utaona. Kwa hiyo jambo lingine ni hilo maombi. Siache kuomba na kufunga. Kufunga na kuomba kumewavusha wengi kutoka kwenye matatizo. Usiache kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba sio kazi rahisi, lakini jitahidi. Wako watu ambao kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, mwaka mzima, siku 365, hajawahi hata kufunga moja. Ye kila kukicha, kila siku iendaye kwa Mungu ni kula na kunywa. Kuomba kumewasaidia wengi, na kuomba, muombe Mungu akusaidie uwe na tabia ya maombi, na hasa maombi ya kufunga. Yamewasaidia wengi katika mambo yaliyokuwa magumu sana. Mungu wa mbinguni akupe hayo macho, akupe ufahamu huo. Kuna faida kubwa sana katika maombi. Na Yesu alisema yako mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo unaweza ukakuta unakutana na jambo gumu zito, kila mara linakufuatilia. Nini cha kukusaidia? Njia mojawapo Mungu aliyeiweka ni hiyo ya kuomba na kufunga. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikutakie kila la